Msiwe na wasiwasi, mimi mnanifahamu. Msiwe na wasiwasi, mimi mnanifahamu. Mwandishi yuko wapi wa Namitili? Huyu. Sasa mwandishi wa Namitili, ninakuagiza leo ni juma ngapi? Leo ni siku ya Alhamisi. Maana yake ni kwamba kesho si ni Ijumaa? Sasa kesho waambie hawa wakulima ni saa ngapi ambapo utakuwepo kwenye ghala lenu la Namitili na uwapatie ile taarifa ya makato yaliyopitishwa na mkutano mkuu wa wadau wa korosho, kwa sababu makato yanapitishwa na mkutano mkuu wa wadau wa korosho mbele ya waziri, na safari mkutano wa kitaifa umefanyikia Songea, na palikuwa na makabrasha na makato yameshachakatwa na serikali na kila kitu. Kwa hiyo chukua zile taarifa zote, chukua na zile print zile taarifa zote kwa sababu ziko kwenye makabrasha. Njoo kesho saa ngapi wakulima wawe na wewe kwa ajili ya kuchukua taarifa. Saa ngapi? Saa 2 asubuhi eh? Gavana yuko wapi? Gavana upo? Sasa msimamia amesema kesho saa 2 asubuhi atakutana na wakulima kuwapatia taarifa za makato. Ni haki ya mkulima kujua anakatwa shilingi ngapi. Tunaelewana? Na naomba nirudie, sio siri. Ile sio siri, ndio maana yale makato yanajadiliwa wazi wazi katika hui. Huyu ni mwandishi, huyu ni afisa tarafa, mimi ni mkuu wa wilaya nimeagiza. Pana mtu atekeleze? Hakuna.
Sasa kosa wewe kuja, kosa wewe kuja bosi wetu, hao wangetuambia lini?
Ndio. Ndio.
Minada ikipigwa kunatokea urasimu wa kufikia mwezi mzima mkulima hajapata hela yake. Hii ni dawa na shughuli ngumu kwa wakulima kutufikia hela yetu. Sijui mnazingatia nini? Mnaona vyama vingine vya vikuu vya ushirika huko haifiki hata siku 8, siku 18 mpate hela yako. Si wilaya Tunduru inakuwa ni hadi mwezi nafika na unajutia hela yako kutokupata. Inakuwaje hapo wilayani hela ya mkulima ifikie hadi mwezi, hadi siku 20 na kitu hajapata hela yake? Vipi Mheshimiwa DC?
Naomba hiyo mic. Asante sana. Nadhani ameuliza jambo zuri. Wanunuzi kesho wakishafanya malipo yao, nadhani wana siku takribani ni nne za kazi kwa ajili ya kufanya malipo kwa mujibu wa sheria. Siku 4 za kazi maana yake ni kesho Ijumaa. Ndio. Yes, naeleza sheria ilivyo. Maana yake ni maana jamani, msio mnapenda kuletewa propaganda. Mimi napenda kueleza hali halisi. Maana yake siku za kazi kwa Tunduru, kwa mfano wilaya ambazo zinafanya mnada Jumatatu, siku za kazi ni Jumanne, Jumatano, Alhamisi na Ijumaa. Kwa hiyo Jumamosi lazima wawekewe pesa. Lakini pana wanunuzi wengine hata kati hao walionunua leo, sema makampuni tofauti. Na uhakika kampuni ambayo ina haraka tayari unaweza ukakuta sasa hivi hapa wanaomba invoice wakalipe. Pana makampuni yanalipa pale pale. Shida inayojitokeza kwenye mambo ya korosho ni kwamba mnunuzi mmoja akilipa ama watatu wakilipa, mmoja hajalipa, chama kikuu hawezi kuidhinisha zile pesa zitoke kwa sababu hazijakamilika. Hawaziidhinishi. Na sheria inawataka wanunuzi wote wakishaweka hela za ule mnada ndio wazigawe. Sasa kwa mfano hapa labda mmeuza korosho labda za bilioni 7, alafu wao wamewekea bilioni 5. Wakitoa bilioni 5 maana yake watapeleka kwenye vyama vichache. Pana vyama vitakuwa havina pesa. Ama labda ndio itawalazimu watengeneza wastani wa chini ili kugawa bilioni ngapi? 5.